Ni chini ya video hii unayoiangalia, chini yake kuna neno subscribe. Tafadhali bonyeza neno subscribe upate habari zetu mara kwa mara zinapotoka. Ni mizozo tu hapa, ni mikwaruzano tu hapa, ni marumbano tu hapa, yani vichapo tu hapa. Ni ishara ya woga, ni ishara ya woga, ni ishara ya woga. Bibi, umedhihirisha bibi, umeonesha ulimwengu bibi, umeweka bayana bibi kwamba wewe ni mwoga. Kila mtu ameshatambua duniani kwamba wewe ni mwoga, hamna jingine. Mwoga ndo tanguliza vitisho kabla ya vitendo. Mwoga ndo kwanza huwatisha watu wengine, ndo kwanza huwatisha viumbe wengine kabla ya kutenda, na wakati mwingine hata ukimbia kabla ya tendo lenyewe. Tumeshuhudia hayo mara nyingi, tumeyaona mara nyingi, kuanzia kwenye movies tunazotazama kila siku. Kaangalia vizuri, mtu kama ni mwoga anafanya nini? Atateka familia ya mtu anayemwogopa. Mtu kama ni mwoga atafanya nini? Atawaua ndugu jamaa na marafiki wa wale wa yule mtu anayemwogopa. Zinaonesha wazi movie kila siku, tamthilia, series zinatufundisha mengi, japokuwa huwa tuyachambui na kuyaweka bayana, lakini inapofikia hatua kama hii ndio akili inashtuka, unasema kumbe ndo maana kule huwa wanafanya vile. Hamna tofauti na unachokifanya wewe, hakuna tofauti na kilichotokea wewe, kuua watu wasiokuwa na hatia. Lengo lako si jingine, lengo lako ni kuwatishia wa Lebanon, lengo lako ni kuwafanya Hizbollah wachukiwe pale Lebanon, ndo lengo lako kubwa. Unawaogopa Hizbollah, unawaogopa kama ukoma, ndio maana umeamua kuwatisha watu waliowazunguka, ndio maana umeamua kuwatisha watu, ndugu, jamaa, marafiki wote waliowazunguka, wawaone kwamba ni wabaya, ndio wanaoleta mambo mabaya katika nchi ile na katika dunia ya watu waliostaarabika. Ukaamua kuwaangamiza ndugu zao, ukaamua kuwaangamiza rafiki zao, ukaamua kuwaangamiza hata wale wapendwa wao kuliko kuwafuata wao wenyewe. Tusingesema sana, dunia isingeshtuka sana kama haya matendo yaliyotokea Lebanon yangetokea ndani ya Hizbollah yenyewe, yangewatokea wanajeshi wa Hizbollah yenyewe, wala pasingekuwa na tatizo. Una akili gani bibi? Simu, simu, simu bibi, simu zinatumika, zinatumiwa na watu wengi sana duniani. Simu zinatumiwa na watoto, simu zinatumiwa na wanawake, simu zinatumiwa na vikongwe, watu wazima. Nini kilichokuwa akilini mwako? Ulitoa rushwa kiasi gani? Hiyo kampuni iliyotengeneza vifaa hivi uliipatia kitu gani mpaka wakauza utu na kuwa kama Wahutu? Nini unatafuta nini duniani? Kampuni iliyotengeneza vifaa hivyo, kampuni ya kwanza iko bara Asia. Kampuni hiyo inaitwa Gold Apollo ya Taiwani. Kampuni hiyo ndio ilitengeneza pagers zilizolipuka. Mliwapa nini mpaka wakaweka vilipuzi kwenye zile pagers? Mliwapa nini? Hebu waambie ulimwengu, mliwapa nini? Hiyo kampuni mpaka leo hii uso itauweka wapi? Nani atanunua vifaa toka kwenye ile kampuni? Why don't you see that? The band of four, yani grupu la wajinga tu. Pager ni kitu gani? Hiyo pager ni kitu gani hasa? Tunaambiwa kwamba pager hufanya kazi kama sehemu ya mfumo wa paging.
ambao unajumuisha kisambazaji, kisambaza data kimoja au zaidi. Ni vifaa vya mawasiliano. Vifaa hivi vinatumika badala ya simu za kisasa. Vifaa hivi vilitumika miaka ile vita baridi, vita ya kwanza ya dunia, vita ya pili ya dunia. Sana sana kwenye vita ya pili ya dunia ndio walikuwa wanatumia vifaa hivi. Vifaa hivi vinatumiwa na watu kama hawataki kutumia network za kawaida za simu, wanataka kutumia mitandao inayotumia satellite, ndio wanatumia vifaa hivi. Ukaenda mpaka Taiwan bibi, ukatoa hongo bibi, ili watu wafe. Mpaka muda huu watu 25 wameangamia, wamefariki, wameaga dunia. Mpaka muda huu ni zaidi ya watu 4,000 wamejeruhiwa, wako vibaya sana.
Mbili tu ulitaka uwe watu zaidi ya 5,000 bibi, ulitaka uangamize watu zaidi ya
Ni ndani ya dakika chache tu, ndani ya dakika 2 tu. 7,000 bibi, una akili gani bibi? Raia wasiokuwa na hatia, watoto, wanawake, wazee. Ingekuwa vipi kama vifaa vyote vile vingekuwa vimefunguliwa? Ingekuwa vipi kama kila mtu mwenye kifaa kile angekuwa na kitumia kwa wakati huo? Nini kingetokea bibi? Ungesema nini bibi? Hebu fikiria bibi, utasema nini kesho wewe kwa Mwenyezi Mungu? Hebu fikiria tena mara mbili mbili, utasema nini we bibi? Una tofauti gani wewe kati yako wewe na Firauni? Mnatofautiana kitu gani wewe bibi? Walkie talkies unaziangamiza, walkie talkies unazilipua. Walkie talkies ni vitu gani? Walkie talkies nazo ni kama simu, ni kama simu za mikononi. Mara nyingi hutumiwa na maaskari, mara nyingi hutumiwa na walinzi. Ndo wale tu unaona wameshika kitu kina antena kwa juu, hizo ndo walkie talkies. Eti nazo sasa unaenda kwenye kampuni. Kampuni hiyo inaitwaje hasa ulioipa ongo? Hiyo kampuni iko Japani. Kampuni hiyo iko Osaka, Japani. Yenyewe hata kama imepinga kwamba ilishaacha kutengeneza vifaa hivyo, itaaminika vipi? Nembo yake inayopatikana kwenye vifaa hivyo iliendaendaje? Na kwa nini hawajawahi kuchukua hatua kushtaki kampuni yeyote inayotumia nembo yake kutengeneza vifaa vya namna hiyo? Imeangamiza watu. Inaitwa ICOM, Japan, Osaka. Bibi, ulienda mpaka Japani Osaka, ukaenda kwenye kampuni ya ICOM ukawaambia waweke vilipuzi viende kuwaangamiza raia wasiokuwa na hatia. Ni ishara ya woga, ni ishara ya woga. Umedhihirisha wazi wazi kwamba wewe ni mwoga. Umedhihirisha mbele mbele, kila mtu anajua kwamba wewe ni mwoga. Kama wewe ni jasiri, umeshindwa nini kwenda mpaka pale Lebanon ukapambana na Hizbullah kama ulivyowahi kufanya mwaka 2006? Safari hii umeshindwa nini mwoga wewe? Wafuate, ukapambane nao, wakamate, waue kama utaweza. Huruma yao, ucha Mungu wao, ile kutopenda kuua watu wasiokuwa na hatia, nyie mnachukulia kama ni udhaifu wao. Hivi we bibi, unadhani kwamba hao Hizbullah wanashindwa kuangamiza Waisraeli? Wazayuni wanashindwa kuangamizwa kweli? Juzi juzi tu kombora limerushwa toka Yemen likatua katikati mwa Tel Aviv.
Bahati nzuri kombora lile liliporushwa lililengwa sehemu ambayo hakuna makazi ya watu. Hivi bibi, unadhani kwamba wanashindwa kweli kurusha makombora wakalenga sehemu yenye makazi ya watu? Wanashindwa nini Hizbullah? Wanashindwa nini wa Yemeni? Wanashindwa nini wanamkawama? Hawashindwi kitu. Wanamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamwogopa Allah peke yake, na ndiye anayewalinda, na ndiye anayetulinda, na ndiye atakayeendelea kuwalinda, na ndiye atakayeendelea kutulinda. La sivyo, kama yote yangekuwa ndani ya uwezo wenu, mungeangamiza karibia nusu ya wananchi wa Lebanoni. Lakini angalieni nguvu za Mwenyezi Mungu, lakini angalieni uwezo wa Mwenyezi Mungu, angalia jinsi alivyowalinda watu. Bibi, utasema nini wewe? Tuoneshe kwamba wewe ni bibi kweli, tuoneshe kwamba wewe ni bibi kweli, umekula chumvi. Leta nyau, leta nyau, leta nyau na kuita mara tatu. Hautopigiwa makofi, hautopongezwa, utapongezwa pale utakapoiangamiza Hizbullah. Na Hizbullah huwezi kuiangamiza jeshi la Mwenyezi Mungu ile, utaliweza vipi wewe? Hamasi pekee wamekushinda, utaweza vipi Hizbullah? Umedhihirisha wazi kwamba wewe ni mwoga, umetuonesha bayana kwamba wewe ni mwoga. Vitendo vyako vyote ni vya kiogaoga bibi.